Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Yes, mtazamaji wa Tanganyika TV, leo nimetembelewa na msanii kigogo, mwimbaji mkubwa sana Bwana Hilary Ndalo Abubakar Shabani, Maulana Kisabia. Okay, leo niko naye hapa na ataweza kupiga story moja mbili tatu na mashabiki wake. Bwana Hilary Ndalo aka kama vile DoZz Biyo. Leo ningetaka kwanza kujua vipi, kuna ngoma yako mpya ambayo bado huja perform vipi? Tuambie kidogo hapo.
Yeah, kuna ngoma mpya ambayo bado sijaiperform, lakini unapoongea mpya nashindwa kuelewa kwa sababu na ngoma nyingi sana mpya, nyingi tu, lakini unatakiwa uthibitishe kwamba ni ngoma gani zaidi.
Hii ngoma bado nikiangalia vizuri hata jina bado linaponyoka kidogo, ni bado na wiki mbili tu kwenye mitandao ya kijamii ya YouTube.
Ah, real. Mimi ninayo mchoko mchoko ambao bado ina wiki mbili, yes.
Wow, asante sana Mchoko Mchoko. Vipi, uliimbia mtu ule wimbo au
Yeah, mimi nafanya vitu ambavyo viko real, nafanya vitu ambavyo ni kweli, namwimbia mtu na naelewa what I do for.
hujauimba kwa ajili yako?
Yeah, nimeweza kuimba kutokana na hisia zangu kwa sababu mimi ninachokifanya ni kweli. Sifanyi maigizo, maana mimi ni maisha yangu yote mazima naweka kwenye mziki.
Aha, kuna baada ya wewe kutoa ule wimbo, kuna sehemu uliimba ubeti wa pili pale.
Yeah.
Watu walizani labda kuna mtu ambaye alikutoka ndo ukaamua kumwimbia wimbo kama ule.
Unajua kuna kitu ambacho hapa duniani tunatakiwa tukijue, mapenzi. Unaweza ukashindana na kila kitu, lakini huwezi ukashindana na neno penzi, maana linawakunguta hata wazee. Ko naweza nikasema kwamba kwenye mapenzi kuna kutengana kwa muda, kuna kuachana na kuna zile kasikasi haziwezi zikakosekana. Ko tuko kwenye kasikasi, lakini naamini kwamba mambo yako vizuri.
Unathibitisha kuwa kuna mtu alikuacha.
Hajaniacha kivile, mimi najua kwamba niko naye.
Hebu tuimbie kwanza ule ubeti wa pili.
Beti wa pili unasema kwamba nataraji wimbo huu utamfikia, japo sina majibu watamwambia.
Yatosha. DoZz Biyo.
You never know.
Kwa kweli show inapendeza sana. Vizuri sana.
Yeah.
Watu walitaka kujua una nyimbo ngapi ambazo tayari umekwisha zipeleka kwenye mtandao wako wa YouTube.
Nyimbo ni nyingi ambazo nishapeleka kwenye mtandao wa YouTube. Kwanza ipo Corona, ipo Maidodo, ipo Ndembe Ndembe, ipo Nimezama pamoja na Mchoko Mchoko. Najua ni nyimbo tano pekee.
Kati ya nyimbo zote hizo ipi ambayo ilipata viewers nyingi sana? Na ilitokana na nini?
Yeah, for real najua kwamba wimbo ambao umefanya vizuri sana ni Mchoko Mchoko. Na Mchoko Mchoko umetokana na ukweli ambao unaofanya katika kazi yangu.
Mchoko Mchoko sasa hivi bado una wiki mbili toka ipandishwe hewani.
Yeah.
Na nikiangalia viewers pale kuna 600 na kidogo.
Ndio.
Ndebe Ndebe sasa hivi na viewers 1K na nukta tano hivi nafikiri.
Na nukta tano, yeah.
Yeah. Sasa mbona hata haijafikia unasema kuwa yenyewe ndio unaona kama vitu itafanya vizuri zaidi?
Because ukija kuangalia Ndembe Ndembe imefanya 1K.5, ni kitu ambacho kimekuja kwa leti kidogo. Ukija kuangalia muda wa Ndembe Ndembe kwa sasa inakuwa miezi minane mitisa. So kazi ya miezi minane mitisa hadi inaonyesha kwamba nime lose control, lakini wiki mbili 650 700. Kwa ninakuja kuangalia nyingine wiki mbili kwa mwezi mmoja nitaeneza K, naona kazi iko vizuri for real.
Ndebe Ndebe ilipigiwa mjini, mazingira yani ya, mazingira mazuri zaidi.
Yeah.
Mchoko Mchoko kama vile upiga kiasili. Je, unafikiri kiasili ndio kilisababisha au?
Unajua binadamu ni mwanadamu ni mtu ambaye, au mwanadamu ni kiumbe ambacho kinachoelewa asili. Mwanadamu ni kiumbe ambacho kinachoelewa asili. Na kama mwanadamu ni kiumbe ambacho kinachoelewa asili, hata kama tunaishi kwenye maisha labda yako mbali sana na ndoto zetu, lakini lazima mwanadamu akumbuke asili. Kwa kila mwanadamu hupenda sana kuangalia vitu nature. Nimekuja kuangalia kwamba na asili nayo imechangia, kwa sababu pale anapoona mazingira ya pori, mazingira ya kiasili, kwa hiyo inatukumbusha uumbaji wa Mungu kwenye dunia. Uumbaji wa Mungu umeanza majani, mwanadamu kwenye mashamba. Kwa hiyo nimeonekana yuko kwenye mazingira kabisa ya Adamu na Hawa.
Kwa unataka kumaanisha kuwa show zingine zitakazofuata au tuseme video zingine zitakazofuata zitakuwa zile za asili?
I wish that, I wish that. Lakini nafanya kazi kwa kuangalia pia shabiki wanaongeaje.
Aha.
Kweli wanapenda zaidi na ina ladha yake kwa kutazama, kwa sababu vitu vya asili havichoki. Ndio maana hata mzungu, watu wenye maendeleo wanalipia pesa kwenda kuangalia tu vitu vya zamani. Why? Kwa sababu wanajua kwamba havichoshi macho.
Okay.
Kwa natamani nifanye hivyo, lakini pia lazima tuwe tunafanya mabadiliko. Nitakuwa nafanya asili, nafanya kizungu, napoongea Kiafrika ndo asili hiyo hiyo, ndo hivyo.
Asante. Okay, walitaka kujua kwa nini nyimbo zako zote zina bezi zaidi sana mapenzi.
Mapenzi yana nguvu kuliko kila kitu, na kama na bezi zaidi kwenye mapenzi, kwa sababu maneno yote katika dunia yapo na yalikuwepo na yatabaki kuwepo. Mimi sina maneno mapya, na muda huu bado mimi natafuta kwanza uimara, nikingaliki kwenye dede, nafanya dede.
Najua hilo. Oh, mapenzi ndo yatasababisha upate uimara.
Ndio, naamini kwamba mapenzi yanaweza kasababisha mimi nipate uimara. Nikishajidhatiti vizuri ndo nitafanya vizuri, kwa sababu ulimwengu wa leo nije kuimba swala labda la kuwaelimisha viongozi wa Afrika. Mimi najua viongozi wa Afrika wanafanya vitu ambavyo si salama, kwa sababu kila kiumbe cha Afrika kina lalama kivyake. Lakini nikija kuingia huko nitakuja kujikuta kwamba ndoto zangu hazitofua dafu, kwa sababu mimi nitakuja kujikuta kwamba sina watu ambao wanaohitaji kusikia nini ninachokifanya.
Kuna msanii ambaye aliimba nyimbo za kuhamasisha jamii 20% na akachukua tunzo 5 mfululizo.
Yeah.
Hakuimba zaidi sana kimapenzi, aliimba sana kuhamasisha watu na hizo tunzo alizipewa. Sasa vipi hapo unaweza ukatuambiaje?
Kweli unajua katika swala la mziki au swala la kimaisha lina depend for how you are. Kwanza inategemeana na support yako ikoje, because mimi kazi yangu naiheshimu, naipenda, I'm doing for myself.
Okay. Yes.
Unasikia, naifanya kwa nguvu yangu binafsi. Kwa hiyo unakuja kuangalia kwamba nikija kujifananisha na watu wengine ambao walioanza kufanya vizuri kabla waliweza kwanza kuipata support, kwa sababu nikija kuangalia 20% ni mtu ambaye aliyewezeshwa kwanza na studio fulani na aliwezeshwa na watu fulani, kwa hiyo yeye hakuwa na stress.
Okay.
So mimi nakuja kuangalia kwamba mimi bado ninatengeneza kwanza watu wanielewe. Baada ya kuelewa sasa ndio nitapata support. When nikisha kuja kuwa na support, nafanya sasa kitu ambacho kinachoendana na kuwaelimisha watu, kwa sababu sintojali tena watu wachelewe kufata kazi zangu. Ninachojali kazi zangu zidumu milele. Kwanza firstly support. Support kuipata na ina changamoto zake. Nikaja kuangalia kwamba mapenzi yanawaumiza wengi. Kwa hiyo inaweza kuwa ni fursa ya mtu kuweza kupata uimara kidogo, alafu baadaye nakuja kusimama kwenye
Kwa unataka kututhibitishia kuwa support bado hujawa nayo?
I don't have support here, bado sijawa na support, lakini namshukuru Mungu kwa sababu pale mwanadamu anapoangalia kazi yangu moja kwa moja anafarijika, kwa sababu anajua kwamba au macha
Video takriban 6 au 7 ulizozisema kwamba ushazitoa. Hizo hela ulizitoa wapi?
nguvu yangu mwenyewe. Mbali na mziki nafanya biashara, I'm a hustler. Mimi ni mtu ambaye ninapambana sana, nafanya biashara, yeah.
Ah. Hebu tuone kwanza, tupate kwanza kibwagizo hicho cha mchoko mchoko eh. Waangalie jinsi alivyocheza kwa uweledi mkubwa sana akiwa na director Erite Makini.
Dozi ya unga, dozi ya selea, Malking of London, Bakanja mapafyum, mzee wa package.
Fresh Pick Music.
Ndiyo nyota sina mama, ila sio sababu kanchanganya. Hali yangu duni mama, adhabu zako si salama. Kumbuka dunia tabara bovu, maisha yana mwerevu. Fikiria mapenzi upofu, tatatoa mapovu. Nikipiga simu nakata. Mara punde data unazima. Hata salamu zangu
Ni ndani ya Tanganyika TV huko na Charles. Tayari umekwisha toka kusikiliza mchoko mchoko ya bwana DoZz Biyo ambaye ana jina ndefu sana huyo eh. Hey, ni hatari. Okay, DoZz Biyo.
Yeah.
Ulisema kuwa bado hujawa na management hii. Hiyo ndo sababu wewe kufanya kazi yako ndembe ndembe na pensi.
Oh, kufanya kazi na ndembe ndembe, oh.
Kufanya kazi ya ndembendembe na pensi
Hey.
haigusani na management, lakini nimeweza kufanya vile kwa sababu hakuna mwanadamu anayeweza akashindwa kujua thamani ya pensi, kwa sababu kila mwanadamu ndani ya nyumba lazima awe na pensi. Kila mwanadamu, hata rais, ndani ya nyumba lazima awe na pensi.
Hivi basi inarahisisha nini?
Pensi inarahisisha kwanza kuwatafuta watoto ndani ya nyumba. Umeshawahi kuingia kwa mke wako na suruali? That is a question. Kwa hiyo pensi ni kitu kingine ambacho kina heshima. Alafu ukija kuangalia ndembe ndembe nimeigongea kwenye mazingira ya ndani mwangu.
Okay.
Alafu pale naonyesha jinsi gani ambavyo niko relax na my baby. Lazima niwe ndani ya pensi. Siwezi nikakaa na suruali. Vipi nitam nani mke wangu, you know?
Umesikia hapo eh?
You know, motherfucker, you know.
Si maneno yangu.
Yeah.
Okay, vizuri sana. Hebu tuambie vipi kwenye management kumekaaje kifupi?
Kwenye maeneo ya mazingira ya management mambo sio mabaya, yako vizuri kwa sababu hatua ambayo nayokuwa nikiifikia hii si haba kivile. Maana naamini kwamba hapo nyuma nilikuwa nikijiulizaje, how can I get like an interview like others, lakini leo nakuwa na interview kibao. Kwa hii ni mara ngapi ambavyo kazi zangu ziko vizuri na management naona iko vizuri.
Okay. Ipo vizuri eh?
Yeah.
Ni kipi ambacho unaweza ukawaambia watu ambao wanaokusupport kwa sasa hivi kabla kuomba support lingine?
Mimi kitu ambacho nachoweza nikawaomba zaidi, kwanza sina support, labda hapo binadamu wanielewe vizuri. Sina support ambayo labda mwanadamu anafikiri kwamba support ambayo nayoizungumzia ni mtu kunitolea uwezo wa kifedha au mtu kuniwezesha kufika kwenye ndoto. Lakini ninayo support ya yule anayefuata kazi yangu YouTube alafu akaangalia kazi yangu. Ile ni support kubwa na mtu yule ndo ambaye mimi nampokea kama management wangu kwa sababu ananipa nguvu ya kujulikana this one is hero na anafuatiliwa kwenye media.
Akashare, akasubscribe.
So kitu ambacho nachoweza kwanza nikakiongea na niki dhatiti zaidi, yani ukiongezea kama point ni upendo usichuje, na kitu kingine waelewe kwamba pale wanapozidi kutazama wa subscribe na kusambaza tafadhali.
Okay. Safi sana. Hivi wewe ni baba wa watoto wangapi?
That is my secret. Can't put in my life to be public.
No, no comment.
No comment for that. What the fuck? I don't love you.
Okay, fresh. Vipi unataka kuvalia mvalio wa aina gani tuseme? Mvalio ambao unapenda zaidi?
Katika mvalio nataka kuvalia zaidi, nataka kuvalia kama kiongozi kwa sababu mimi naheshimu sana uongozi.
Kama kiongozi. Kwa ndoto zako zinakuwaje?
Yeah. Ndoto zangu zinakuwa baadaye nije kuistiri Afrika kutokana na vilio ambavyo kila mwanaafrika analia.
Unafikiri utaweza kuja kuviweka sawa?
Hata kama sintoweza, maana hata Yesu kuna vingine kuviweka sawa, hata Muhammad kuna vingine hajaweka sawa, lakini binadamu ndo hivyo. Kwa mimi nitaweka vile ambavyo nitakavyoweza kuvisimamia.
Mashabiki wako watarajia kitu gani kutoka kwako kwa siku hizi ambazo zinakuja hapa mbeleni?
Kwa siku hizi ambazo zinazokuja mbeleni, shabiki zangu watarajie kuna kazi kubwa ambayo itakuwa ni konki ya kudhihirisha how much time niko very good, na shabiki hawatonungunika au kusononeka kusubscribe channel yangu. Kwanza nimeleta kazi ambayo inaitwa Ni heri nisingekuwepo in the world. Ni heri nisingeumbwa kabisa katika dunia. Kwa maneno ya ujumbe huu yatapatikana ndani ya wimbo.
Aha. Kwa hivyo hauwezi ukawaambia watu kwa nini umeweka kitu kama hicho au neno umechukua neno kama hilo.
Labda kidogo tu naweza nikawaambia kutokana na verse kidogo ambayo nitaweza nikawa nayo.
Hebu wachomelee kidogo wapate kwanza kauondo kabla ya mzigo wote haujafika.
Yeah, firstly verse ya kwanza inaongea, nina nyongonyea, mwili umebaki mifupa, mifupa, sijui wanisikia, ungenionea japo kiduchu huruma, huruma, wenda ningetulia, kwani utamu wa dunia sijauona toka uondoke, ninabaki tu kulia nasononeka, huruma nione. Hivi kwenye hii dunia nini nimefata, au ndo sote tuloumbwa kakatuni, Tuwe vituko watu wacheke. Ah.
Yatosha, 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 DoZz Biwo, tusimalize uondo wote hapa.
Thank you.
Yatosha.
You.
Sasa wewe unasema kuwa unataka kuja kuwa kiongozi, na baadhi ya nyimbo zako zote nyingi na ukizisikiliza vizuri zinahusu mapenzi. Au hebu wafungue vizuri watu wanaokufuatilia.
Binadamu waelewe, uongozi sio mpaka tu kuendesha nchi kama Mheshimiwa Baba John Pombe Magufuli. Hapana, uongozi hata ni ndani ya nyumba yako wewe na mke wako na watoto, umeshakuwa kiongozi real. Hata ndani ya familia yako unapowaweka dada zako, kaka zako sehemu na unawaambia life with this is this, umeshakuwa kiongozi real. Hata ndani ya mtaa unapoona vijana unawaambia kwamba maisha ni hivi na hivi, umeshakuwa kiongozi wao real. Kikubwa tu waachie kitu ambacho baadaye kitawaendesha katika maisha yao, wasijutie kuishi.
Oh, safi sana.
Yeah.
Unatamani kufanya collab na nani tuseme kwa wasanii wa Tanzania?
Kwa wasanii wa Tanzania natamani kufanya collab na mtu ambaye anaweza kanishawishi kwenye kazi ambayo nataka niifanye. For example, nikitaka nifanye kazi ya kihuni, ya kishenzi, kwa sababu katika maisha ya kibiashara mna biashara za kishenzi, biashara za heshima. Kwa hiyo nikitaka nifanye katika kazi za kihuni za kutafuta pesa za haraka, natakiwa nifanye kolabo na Diamond. Ni kijana anayefanya kazi za kishenzi za kiuni kabisa, yani yeye anachoangalia ni fedha. Nikitaka nifanye kazi za heshima ambazo najua kwamba hii hapa anatambulisha ni mara ngapi Afrika tuna maumivu ndani ya Tanzania hii, natamani nije kufanya kazi na Professor J. Natamani nije kufanya kazi na ni wengi, na Fid Q, ni wengi kwao, nakuja kuangalia watu ambao naweza nikafanya nao kazi ya kipesa na kazi ya kuelimisha.
Okay, hivi unataka hapo mbele watu wakuite nani?
Nataka baadaye watu waje waniite hero of the world, shujaa wa ulimwengu.
Safi sana. Umeweza kumsikia DoZz Biwo kwa maneno yake haya. Waambie kitu mashabiki wako kwa kumalizia,
Shabiki zangu, kitu ambacho nachoweza nikawaambia, amini unachokitenda na usimkubali kila mwanadamu. Dondosha marafiki ambao hawana thamani ndani yako. That is a point. Na usisahau kusali, kwa sababu baada ya hivi vitu vya muda mchache bado tuna back on our land, tunarudi kwenye udongo wetu. Kwa jitengenezee mazingira mazuri ya duniani, waachie watu kama kumbukumbu, na pia uende mbeleni, jitengeneze.
wanaotaka kukusapoti.
Wanaohitaji kunisapoti tafadhali nioneni katika bio zote, naitwa DoZz Biwo. Nahitaji msaada wenu wa fikra, mawazo, fikra, nguvu ya kiushauri, kipesa, ili tuweze kusongesha kazi mbele.
Naam, asante sana. Ulikuwa na mimi Chazi, nilikuwa na bwana Hilary Ndalo Abubakari Shabani Maulana Kisabya.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.